Nishaisema ukilisha binadamu kwa muda wa miaka 3 atakusahau ndani ya siku moja, lakini ukilisha mbwa ndani ya siku 3 atakukumbuka ndani ya miaka 3. Kwa hiyo utaamua wewe ni aidha ulishe binadamu alafu baadaye wakugeuke wakuone ufai, au uendelee kulisha mbwa ili mbwa akulinde. Mbwa wako tayari kufa kwa ajili yako, lakini binadamu wako tayari kuhakikisha unafeli kwenye maisha, unafeli pamoja nao, lakini hawako tayari kuona mnafanikiwa pamoja. Mbwa zitakulinda muda wote na zitakukumbuka miaka yote ya maisha yao, lakini binadamu watakusahau. Unaweza ukaniona mimi ni kichaa, hii mbwa bei yake ni milioni 12 na ndio nimetoka kufika hapa sasa hivi Caucasian. Unaiona? Kwa hiyo mimi nitaendelea kulisha mbwa, binadamu nitawasaidia wakiwa mbali, lakini nyumbani kwangu nitaishi na mbwa. Na labda tu nikwambie, hapo unapoona nilipo sio sehemu mimi ninayoishi, ni sehemu ninayofugia mbwa. Yaani ni sehemu ambayo ni maalum kwa ajili ya kuishi mbwa, sio ninapoishi mimi. Mtaona hiyo Chief Goodlove Family, mtaona magari, ni magari ambayo yanakuja na kuondoka. Nyumbani kwangu sijai kuwarekodia video hata siku moja. Nikiwarekodia video sehemu ninayoishi, mnaweza mkachanganyikiwa.